بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tumefikia adhkaru at-tashahhud, adhkar ndani ya sala za tashahhud. Na hapa kuna adhkar ambazo ni muhimu sana kwa Muislamu kuelewa maana yake nini. So mara nyingi, na hili jambo tulikariri kulitaja, kuwa mtu aweza kuwa aswali lakini haelewi kile anachokitamka maana yake nini. Na swala kama hii pamoja na kuwa ina athari kwa yule anayeswali, lakini athari yake si sawa na yule anayeelewa kila anachokitamka katika ibada yake ya swala na kwa nini. Kwa katika kile ambacho mara nyingi watu wauliza nini maana yake, mojawapo ni hili jambo la atashahud, zile adhkar attahiyatu, maana yake nini? Kwa insha Allah taala kikao cha leo tuzungumzia adhkar za tashahud. قال إن من الأذكار المتعلقة بالصلاة أذكار التشهد. Katika adhkar zinazofungamana swala ni hizi adhkar za tashahud. Waqad thabata fihi عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث عدة فيها صيغ متقاربة للتشهد كلها جائزة ومشروعة. Imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadith kadhaa ambazo ndani yake mumetajwa sigha mbalimbali za tashahud. Na mara nyingi nikitaja hapa napenda kutaja kuwa mtu akirudia katika sifatu sala ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, biidhnillah ta'ala atazipata hizi sigha zote ameziorodhesha pale ndani katika riwaya mbalimbali. Na kitabu sifatu sala kwa talib ilm, ikiwa hauna katika maktaba yako basi wewe ni fakir wa vitabu. Sisi kitabu kikubwa kiasi tu. Mtu akisema siwezi kununua vitabu, lakini chapati anao pesa ya kununua na maharagwe, weka kidogo kama wiki mbili hivi usile vile vitu vya starehe, utakuta kuwa waweza kununua kitabu angalau kila wiki mbili kimoja. Na katika vile vitabu ambavyo ni muhimu sana kuwa katika maktaba yako ni sifatu sala ya Sheikh Al-Albani rahimahullah, usikose. So kuna mambo mingi ambayo wayahitajia katika swala amekurahisishia pale. Kulluha jaiza wa mashru'a, yoyote katika zile tashahudi utakayoishika jaiz, maadamu imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minha, miongoni mwa hizo sigha, na hapa atataja sigha aliyopokea Ibn Abbas na Ibn Mas'ud, ingawa ziko na nyingine, lakini hapa ametaja mbili. قال ما ثبت في صحيح مسلم من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من القرآن.
Ibn Abbas asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufunza tashahud kama anavyotufundisha sura katika Qur'an. Na mara nyingi ikija kwa namna hii kuwa atufundisha kama anavyotufundisha sura katika Qur'an, kinachokusudiwa hapa mwanzo ni ihtimam kubwa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwafundisha jambo hilo Mtume sallam, sababu Qur'an bila shaka kuna ihtimam katika kumfundisha Muislamu. Jambo la pili, alfadh zake ni kuwa alfadh ziwe vile vile kama zilivyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile katika Qur'an huwezi kuongeza wala kupunguza, waisoma vile vile ilivyo. Basi hivi pia alikuwa akiwafundisha kama anavyowafundisha sura katika Qur'an. Kwa utaona masahaba wakitanguliza hadithi mara nyingine na maneno haya, wakikusudia kuwa ihtimam ya Mtume sallam katika kuwafundisha jambo hili ilikuwa ni kubwa mno, na alfadh zake ataka uzishike vile vile alivyofundisha. Fakana yaqulu, alikuwa Mtume sallam akisema at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na hili alikuwa Mtume sallam mwenyewe pia akitamka, sio nakifika ashhadu an la ilaha illallah hatusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hivi hivi yeye mwenyewe Mtume sallam alikuwa akitamka hivi. وثبت في الصحيحين نهين رواية عبد الله بن مسعود عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا إذا صلينا خلف النبي صلى الله عليه وسلم قلنا، tulikuwa tukiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twasema assalamu ala Jibril wa Mikail, assalamu ala fulan wa fulan, tuwatakia amani Jibril, Mikail, kisha waja pengine Allah. Faltafata ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal, Mtume sallama siku moja akimaliza swala akatutizama akatuambia, inna Allah ta'ala huwa assalam, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye assalam, na katika majina yake ni assalam. Fa idha salla ahadukum falyaqul attahiyatu lillah. Hapa kaanza kuwafundisha hud, akiswali mmoja wenu aseme attahiyatu lillah wassalawatu wattayyibatu, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Kuna hizi alfadh ni mutaqariba, zakaribiana pamoja na kuwa haziko vile vile, lakini zakaribiana. Qala fa innakum idha qultumuha, mkiyasema maneno haya, asabat kulla abdin salihin fi samai wal ard, ile salamu yenu hapa itampata kila mja mwema mbinguni na ardhini. Pale unaposema assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ingia wote katika malaika na watu na majini waliowema, wote wafikia. Kisha baada ya kumaliza assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pale juu sema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na hapo ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. وثبت في هذا أحاديث أخرى, si hizi peke yake, ziko hadithi nyingine zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sigha mbalimbali za tashahud. ثم قال حفظه الله: وأكمل هذه الصيغ الصيغة الواردة في حديث ابن مسعود رضي الله عنه المتقدم. Na sigha iliyokamilifu zaidi katika hizi zilizopokelewa ni hii aliyopokea sahaba ibn Mas'ud radhiyallahu anhu iliyotangulia. Yasemaje? At-tahiyatu lillah Was-salawatu wat-tayyibat. Assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ndio tashahud ibn, hii ndio sigha iliyokamilifu zaidi. فهي أكمل من الصيغة الواردة في حديث ابن عباس وغيره من الأحاديث الواردة في هذا الباب. هي تشهد ابن مسعود ni kamilifu zaidi kuliko tashahud iliyopokelewa au sigha iliyopokelewa na Ibn Abbas na wengineo katika masahaba katika hadithi zilizokuja katika mlango huu, pamoja na kuwa zote ni mashrua jaiza. Kwa nini wanawavyuoni wasema kuwa hii Ibn Mas'ud ndiyo iliyokamilifu zaidi? Asema wadhālika kama yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala asema لأن تشهد ابن مسعود يتضمن جملا متغايرة وتشهد ابن عباس هو تشهد ابن عباس جملة واحدة. Kwa sababu tashahudi ya Ibn Mas'ud ndani yake kuna jumla tofauti tofauti. Yani ukiangalia kwa makini kama takavyoeleza hapa, iko jumla tofauti tofauti. Lakini tashahudi Ibn Abbas iko jumla moja. Kivipi? Kama hapa sema at-tahiyatu al-mubarakatu was-salawatu at-tayyibatu lillah. Oneni sigha moja kwa pamoja hivi. Lakini ukija kwa Ibn Mas'ud asema nini? At-tahiyatu lillah, kando hiyo. Sawa? Kisha ndio was-salawatu wat-tayyibatu. Hii ina jumla zaidi kuliko ya nani? Ya Ibn Abbas. فتكون كل جملة في حديث ابن مسعود ثناء مستقلا لوجود الواو في قوله التحيات لله والصلوات والطيبات. Kwa hivyo kila jumla katika hadithi ya Ibn Mas'ud ni jumla inayomsifu Allah subhanahu wa ta'ala kivyake, kwa sababu katikati yake kuna wau al-atf hapa. At-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu. Maana kila moja ni sifa katika sifa ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. بخلاف ما إذا حذفت فإنها تكون صفة لما قبلها. Kinyume na lau kama itaondolewa wao, ikiondolewa wao itakuwa ni naat. Sasa katika nahwu ita naat ambao ni tabi' lil man'ut. Kivipi? Angalia hapa, at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. At-tahiyatu al-mubarakatu, hiya al-mubarakatu ni sifa ya tahiyatu. Sawa, tutaeleza tahiyatu nini, lakini al-mubarakatu ni sifa. As-salawatu at-tayyibatu lillah, bado hii eleza sifa hiyo nini? At-tahiyatu. Lakini hapa Ibn Mas'ud akasema at-tahiyatu lillah, kando hiyo. Kisha was-salawatu, wau al-atf, kuwa na pia swala, umeona juu yake. Wat-tayyibatu, tutakuja kueleza pia tayyibat hapa za kusudiwa nini, pia juu yake. Kwa hivyo hii ina sifa nyingi zaidi zinazomsifu Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Ibn Abbas. Nafikiri iko wazi, ndio maana ikawa hii ina ubora kuliko ile Ibn Abbas. Qala fata'addud ath-thana fi hadith Ibn Mas'ud sarih fahuwa aula wa akmal. Kwa kule zile sifa kuwa mbali mbali katika hadithi Ibn Mas'ud iko wazi kabisa. Kwa hivyo ni aula zaidi hii na ni kamilifu zaidi. ثم إنه هو المشهور بين كثير من أهل العلم. Kisha hii sigha Ibn Mas'ud ndio mashuhuri zaidi baina wanaovyuoni. ومن حيث الإسناد هو أصح ما ورد في هذا الباب. Na pia tukitizama isnad, wale wapokezi wa hadithi, chain of narrators, ndio hadithi iliyo sahihi zaidi kuliko zote katika zile zilizopokelewa katika nini hili jambo la nini at-tashahhud.
يقول الترمذي رحمه الله: حديث ابن مسعود قد روي عنه من غير وجه، وهو أصح حديث روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد. أبو عيسى الترمذي يسمى النوع وحديث ابن مسعود imepokelewa kwa wali zaidi ya mmoja, kwa njia zaidi ya moja, na ndiyo sahihi zaidi katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallam kuhusu nini? At-tashahhud. Wa huwa asahhu hadithin ruwiya 'an an-nabi sallam fi at-tashahhud wal 'amalu 'alayhi 'inda akthari ahli al-'ilm min ashabi an-nabi sallam wa man ba'dahum min at-tabi'in. Wengi katika wanaovyuoni wameitendea kazi hii katika masahaba Mtume sallam na wale waliokuja baada yao katika tabi'in. Mpaka hapa tuona kuwa ina uzito zaidi kuliko zile nyingine. Wa ala kullin, pamoja na kuwa hayo yote tumeyataja, nasema fa innal amala bihi au bighairihi min at-tashahudat alwaridati kullu dhalika haqqun wa sa'ighun. Pamoja na kuwa hii ndio bora, lakini asema kuitendea kazi hii, bimaana kuitumia hii au yoyote nyingine iliyopokelewa kutoka kwa sahaba, kwa mfano Ibn Abbas, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha na wengineo katika masahaba, ni jambo ambalo ni haki na ni jaiz, ya juzu mtu kuitumia. Tuenda vizuri hapa. Tayeb. Sasa hapa akaanza Sheikh kueleza maana yake. Attahiyatu maana yake nini? Asema qawluhu attahiyatu jam'u tahiyya. Attahiyatu ni wingi wa neno tahiyatun. Walmuradu at-ta'dhimat, kila ambacho ni cha kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwa mfano kusema subhanallah, Allahu akbar, na chochote kile ambacho ni katika kumuadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, bikafati siyaghiha, kwa sigha zote mbalimbali za kumuadhimisha Allah, wa jami'u hayatiha, na kila haia. Haia ni namna anavyokuwa yule mwanadamu, ambao ni haia ya kumuadhimisha Allah, kama nini? Min ruku'in, kule kurukuu, wa sujudin, na kusujudu, wa dhullin, wa khudu'in, wa khushu'in, wa inkisarin, na kujidhalilisha na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vyote hivi kullu dhalika lillahi wahdahu la sharika la. Kwa iwe ni matamshi ya kumaadhimisha Allah, iwe ni kitendo cha kumaadhimisha Allah, chaingia katika neno attahiyatu. Nda taratibu ilieleweke, muhimu sana. Tuko sawa hapa? Kwa kila dhikr ambayo ndani yake kuna kumaadhimisha Allah, na kila kitendo ambacho ndani yake kuna kumaadhimisha Allah, kama kurukuu, kusujudu na vitendo vinginevyo, haya yote haya yaingia katika neno gani? Attahiyatu. Na ndio maana tunasema attahiyatu lillah, bimaana hivi vitu vyote vya kuadhimisha hivi anayestahiki kupelekewa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hashirikishwi na yoyote mwingine. Sawa hapa? Qala wa kullu dhalika lillahi wahdahu la sharika lah wa hiya lahu subhanahu mulkan wastihqaqan. Kwa hivyo vyote hivi vya kumaadhimisha Allah ni vyake yeye peke yake, hashirikishwi na yoyote mwingine. Tena ni vyake yeye, avimiliki na ndiye anayestahiki, wala si yoyote mwingine. Na ndio maana tunasema attahiyatu lillah, ay ta'dhimat, kila ambacho ni cha kuadhimisha vyote vyapelekewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hashirikishwi na yote. Tushamaliza hapa. Wa qawluhu was-salawatu, qila al-muradu bihi as-salatu ash-shar'iyya dhat ar-ruku' was-sujud. Hapo wengine katika wanaoviona sema was-salawatu za kusudiwa hizi swala ambazo tunaziswali, swala tano na swala nyinginezo tunaziswali ambazo zina rukuu na sujudu, ndio hizi zinazokusudiwa.
Waqila almuradu ad-du'a, sababu katika lugha sala maanahu ad-du'a. Sala maana yake as-salatu maanaha ad-du'a, sio katika lugha kusema as-sala lughatan ad-du'a. Wengine wakasema hapa inakusudiwa nini? Ni dua. Fa inna ma'na as-salati lughatan ad-du'a, katika lugha maana ya sala ni dua. Wa kullu dhalika lillah, na vyote hivi iwe ni swala yenye rukuu na sujudu, iwe ni dua, vyote ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fas-salatu kulluha lillah fala yusrafu shay'un minha lighayrihi, sala yote ni kwa ajili ya Allah, haipelekwi chochote katika swala kwa asiyekuwa Allah. Wadu'a lillah fala yusrafu shay'un minhu li ahadin siwahu. Na swala na upande wa pili dua pia ni ibada, hapelekewi yoyote isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana anayemuomba maiti tutamwambia huyu amefanya nini? Shirk, tena akbar, inamtoa katika Uislamu. Yule anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, da mushrik. Kwa hivyo wasalawatu yabeba maana mbili. Yaweza kuwa maana yake ni hizi swala tunazoswali za rukuu na sujud, yaweza kubeba maana nini? Ad-dua. Pia hii lillah ni yake yeye Allah peke yake. Kwa tumeona at-tahiyatu lillah, imeeleweka maana yake. Wassalawatu wa qawluhu wat-tayyibatu jam'u tayyiba. At-tayyibatu ni wingi wa neno tayyibatun. والمراد الأقوال الطيبات، كل ما تمشي مزوري، والأعمال الطيبات na matendo mazuri. Kila matamshi mazuri kama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuamrisha mema, kutazana maovu na mengineo katika matamshi ambayo ni mazuri. Na kila kitendo kizuri kama ibada ya sala, ibada ya haji, ibada ya kuondoa udhia njiani, kila kitendo kizuri, kulluha lillah yutaqarrabu biha ilayhi, vyote hivi ni kwa ajili ya Allah, waja hujikaribisha kwa Mola wao kwa vitendo hivi. Wala yutaqarrabu bi shay'in minha li ahadin siwah, wala mja hajikaribishi kwa chochote katika hivi ambavyo ni ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa subhanahu yutaqarrabu ilayhi bikulli tayyibin min qawlin au fi'lin. Allah subhanahu wa ta'ala waja wake wajikaribisha na yeye na kila kilichokuwa kizuri katika matamshi au kitendo. Hapa tumeelewa pia, sio? Kama hujaelewa sema sijaelewa. Ni swali mara nyingi watu wauliza, hii tahiyatu nini maana yake? Si ndio maana yake kwa kifupi. وقوله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، هذا دعاء للنبي عليه الصلاة والسلام بالسلام والرحمة والبركة. أسمى hapa tumuombea dua nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumuombea salamu, amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuombea amani, tumuombea rahma, tumuombea baraka. Akazungumza maneno makubwa hapa, lau kama wangelikuwa wazingatia alquburiyun, wale waabudu wa makaburi. Asema walladhi yud'a lahu la yud'a ma'a Allah, na yule anayeombewa haombwi pamoja na Allah. Sisi twamuombea Mtume sallam, kwa hivyo haombwi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno ameyazungumza al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. Pia kuna risala pia ieleza hizi shurut za swala, nafikiri muisoma na Sheikh Abu Hashim, nitakuja kupitia hii ibara atakapokuwa ieleza hii tashahud pale, taeleza kuwa yule anayeombewa haombwi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa sisi ndio tumuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu kumuomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo hicho nini? Ni shirk. Awe atakayekuwa, hata ukamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mushrik. Kama vile anayemuomba Isa alayhi salatu wasallam ni mushrik, kadhalika anayemuomba Mtume Muhammad sallam pia huyo ni mushrik. Kama vile anayemuomba Lata na Uzza na Manata ni mushrik. Hakuna tofauti. Ukiabudu hiki, ukiabudu kile, nyote nyinyi maadamu wapeleka dua kwa siku Allah, waitwa mushrik, umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, kwisha. Kwa usije na hanjama, da mimi namuomba mtume bwana, yule yuomba jiwe. Hakuna tofauti, kitendo kile kile kimoja. Pengine labda nikuletee katika lugha yetu ambayo yaeleweka, maana watu kama wao waelewa lugha zao. Wewe ukila chapati na mwenzako yala biriani, yote mwambie mfanya nini? Ama huyu waruka huyu wala, nyote mwala tu, si hivyo? Hivyo hivyo basi. Okay, wengine paka pige mfano kama haya ndio waelewa. Akielezwa hivi hatoelewa. Nyote wawili mwambiwa hawa wote wafanya nini? Wala. Kile kitendo mnachokifanya ni kula. Kwa hiyo wewe ukimuomba Isa alayhi salatu wassalam na mwingine akamuomba Jibril, manake urejelea sana watakaosomewa Albadiri, wana ile Albadiri huwa waomba malaika, waomba na wale watu wema wale walioshiriki katika vita vya Badr. Utamwona mtu ajifanya na hasira, kumbe mshirikina. Atakaosomewa Albadiri hawa, ndio ushirikina huo wetu. Tena shirkun akbar inamtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Na watu waizungumza kama mbe jambo la kawaida tu, yani kama sawa tu, haina neno. Mpaka awamu sasa hivi wamekuwa akiibiwa chochote, hata kama anaibiwa suruali yake dinga lile ndani, pia atakwenda mtafuta jamaa, some Albadiri bwana. Basi jamaa, pia dinga lako la kupeleka kwenye nini shirki bwana, salala jamaa. Yani kwa shirki kwenu kuingia sahali kweli kweli, sababu suruali kipande waingia kwenye shirki. Almuhim, Mtume sallam wala yoyote yule katika watu wema au mitume au malaika haifai kumpelekea chochote katika ibada. Ibada ni haki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hashirikishwi na yoyote mwingine. وقوله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين فيه دعاء للنفس ولعموم المؤمنين. Hapa kuna kujiombea nafsi yako, assalamu alaina, wajiombea wewe sasa, wa ala ibadillahi salihin, wa waombea waja waumini wote wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waombea nini? Assalam bisalamati min kulli afatin wa aibin wa naqsin wa su'in. Allah awasalimishe kutokamana na kila janga na kila aibu na kila mapungufu na kila baya. Wa huwa min jawami'i kalimi nabii sallallahu alaihi wasallam. Angalia hili neno assalam, unawaombea au wajiombea nafsi yako na kuombea waumini, limekusanya ndani yake kila khairi ya dunia na akhira, na limekusanya ndani yake Allah kukuepusha na kila shari ya dunia na akhira. Ukisikia katika jawami al-kalim ni kuangalia neno moja limebeba maana kubwa kama hiyo, maana kubwa sana. Qala ba'dhu ahli al-ilmi allamahum an yufriduhu sallallahu alayhi wasallam bidhikr. Mtume sallam amewafundisha mwanzo wamtaje peke yake, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo nani? Ni Mtume sallam. Kwa nini? Lisharafihi wa mazidi haqihi alayhim, kwa sababu ya utukufu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na haki yake kubwa aliyonayo juu ya umma wake. Sababu kila hidaya unayoiona katika huu umma aliyefundisha nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akamjaalia ni sababu ya kuongoka watu wangapi. Kwa hivyo ana haki kubwa, ndio maana mwanzo kwa mwanzo yeye peke yake. Thumma allamahum an yukhassisu anfusahum awalan, assalamu alaina. Ana Wakajiombea nafsi zao, wajikhusia nafsi zao. Lianna alihtimama biha ahamu, kwa sababu mtu kuwa na ihtimam na nafsi yake ni bora zaidi. Na ndio maana siku ya kiyama hata mitume wengine watakuwa sema nini? Nafsi, nafsi. Mwanzo nafsi yako iokoe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah pia alipotuamrisha kuokoa jamaa zetu, mwanzo kusema qu anfusakum wa ahlikum nara. Mwanzo jiangalie nafsi yako, ndio atakana na ihtimam nayo. Si waamrisha watu mema na kuwakataza maovu na we muovu mkubwa. Mwanzo jiangalie wewe, una ihtimam na nafsi yako, jitengeneze wewe mwanzo. Thumma amarahum bita'mimi as-salami 'ala as-salihin. Na hapa tuombea nani? Watu wema pia. Anayeombewa haombwe, msije na hanja mambo ukasema kaburi lile bwana la mtu mwema, tutakana tumuombee huyo mtu mwema, si tumuombe. Twamuombea. Alafu muache ubaguzi ule watu wema, mtu fulani tu ndo mtu mwema, mtu fulani ndo mtu mwema. Hakuna makaburi ya kuzuriwa kule Nairobi, Kisumu kuna wapi? Ushaona makaburi yazuriwa huko? Yako pwani tu makaburi ya kuzuriwa, sio? Huku mbele mbele hakuna, sio? Ukishapita Mackinnon Road kwenda mbele hivi hakuna tena. Ndio maana sasa jamaa wanaona wivu wale washirikina wenzao, wanaona nasikia Mackinnon Road sasa makaburi sijui mfika matano, watu wa maiti zao huko waje kuzileta pale wazizike, kwa sababu huyu waliwe mpaka ufike pwani hivi. Ukishafika pwani pwani hivi ndio waliwe. Wacheni kuchezea watu nyinyi, wacheni kuchezea watu bwana. Wampita watu wema wa kisawasawa, kuja makhurafi na makaburi yao hayakujengwa wala hakuna anayejua nani anzikwa hapo. Pale ni wewe na amali yako, usidanganywe tukijengewa lile kaburi lako likiwa kubwa, watu wakija ndio enda peponi. Mwanzo ndio weza kuadhibiwa kweli kweli, hasa ukiwa wewe katika wale uliowaambia watu mimi nikifa ndoni kwangu. Wewe waitwa nani? Taghut alladhi yad'u an-nasa ila ibadati nafsihi, alingania watu wamwabudu yeye. Na hili ni jambo ovu sana ambalo baadhi yao hulifanya. Mkishindwa na mambo njooni kwangu, mimi nitawafanyia. We nani? Wajua wenda wapi? Allahu musta'an. Almuhim, watu wema waombewa, hawaombwi hata siku moja, wala hawawezi kufanya chochote. We muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na unapomuomba Allah usiwasahau na wao uombe dua, sababu wao wahitaji dua yako. Mtu akishaingia kaburini hujui hali yake ilivyo, pengine dua ukamwombea ikawa ni sababu ya Allah kumuokoa na adhabu ya kaburi. Huwezi kujua, ni dua tu ukamwombea shafaa mbele ya Allah, Allah akakutakabalia ikawa ni sababu labda alikuwa katika dhiki, Allah akampa faraja. Kwa hivyo watu wema pia huombewa, hawaombwi, na ndivyo tulivyofundishwa. Nafikiri mwaona hapa vizuri kabisa. Hasa mwingine aje akwambie waombwa yule, achana naye, achana naye, akudanganya huyo. Alafu la shangaza bwana, wallahi mimi nashindwa, kuna watu akili zao vipi? Mtu akwambia wewe muombe Allah, sema yule apoteza watu yule. Anayekwambia wewe muombe Allah akupoteza. Ehe. Na yule anayekwambia wewe muombe fulani na alani, yule ndio yakuongoza yule. Kama mmoja mmemsikia sema kuna mmoja alikuwa mwalimu wake msusuavu mno, humchapa kweli kweli mpaka akachoka kule kusoma kwake. Basi akaenda kumshtakia sijui nani, nafikiri katika watu wema wanaoitakidi, kwenye kaburi lake. Akasikia sauti amwambia, wewe nitakusomesha mimi. Mshaisikia clip nafikiri enea. Asema ikawa kila siku usiku usiku enda pale kaburini wasomeshwa. Msimuone hivi huyu akhitimu Qur'ani kwenye kaburi la fulani. Ndio mimi siku zile niliwaambia jamani, hebu tafuteni kaburi la Bukhari tukasome hadithi. Kia jamani hivi na tamtafuta na Ibn Taymiyyah bwana, kumbe tuweza kufaidika, hatuna habari. Wacheni uongo, sufi makhurafi, danganya watu tu. Uliona wapi?
Si masahaba wanakwenda kusoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaendelea kusoma, na tabi'in walivyokuja wanakwenda kusoma aliyembora kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani ambaye hana maswali atamani lau kama angeishi wakati wa Mtume sallam akamuuliza Mtume sallam akajibiwa moja kwa moja na yule aliyetumilizwa na Allah alayhi salatu wassalam. Moja kutuambia maneno hata akilini ingilii. Dini gani jamani? Alafu mijitu mizima inkaa pale atikisa kichwa hivi. Si mmoja tu, alaysa minkum rajulun rashid, mmoja angalau kidogo ana akili timamu akamwambia angalia, kebu kidogo tufundishe udhu, swala, ni mambo haya kidogo tupe nafasi. Wewe watudanganya hivyo bwana? Mwambie tu wazi wazi, wewe wajua wazi haya mavunga. Lakini wakaa chini pale wasikiliza, kisha ukitoka pale ukiambiwa angalia mashehe wenu wale wasema urongo wazi. Mimi najua sina chuja, wachuja nini? Achana naye mrongo. Ishakuthibitikia kuwa ni muongo mtu, wewe bado wamfuata, wenda wamsikiliza. Wajua hukumu ya kadhab nini? Huyu muongo. Kisa cha mtu asoma kaburini, salala. Ha, watamani upige kelele kwenye masikio ya watu waelewe, lakini shauri yako kama umeamua wewe kuwa kufanywa namna hii, yani kudanganywa namna hii, basi ni wewe mwenyewe umeamua. Unajua kuna mambo mengine mtu hujitakia mwenyewe, sababu kuna mambo ambayo mtu anaweza kukuchanganya akakutolea shubha na nini, lakini kuna mambo mengine hayataka akili ya kuzaliwa tu, haitaki mambo mingi sana. Wewe unapozaliwa wajua tu hili Allah amekupa ule ufahamu kujua hili sasa kidogo naona amepita mipaka. Haya, akili wasema akili kichwani mwako, wasema akili ndani ya moyo wako, wewe mwenyewe angalia ufuate ile haki ilivyo. Qala thumma amarahum bita'mim as-salam 'ala as-salihin i'laman minhum bi anna ad-du'a lilmu'minin yanbaghi an yakuna shamilan lahum, kama kuwajuza kuwa kuombea waumini yatakana ile dua iwakusanye wote. وقوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فيه الشهادة لله تبارك وتعالى بالوحدانية. Mwanzo hapa washuhudia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, kumpokesha Allah, kumtakasia Allah ibada. ولنبيه صلى الله عليه وسلم بالعبودية والرسالة, na pia washuhudia kwa Mtume sallam kuwa yeye ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Fahuwa salawatullahi wa salamu alayhi abdun la yu'bad. Mtume sallama ni abd, ni mja wa Allah, basi haabudiwi. Mtume sallam ni mja wa Allah, kwa hivyo haabudiwi kwa sababu ni mja yeye. Na hapo sema abduhu wa rasuluhu, bar rasul yuta'u wa yuttaba, ni mtume, ni mjumbe wa Allah. Kwa hivyo atakikana atiiwe na kufuatwa, si kuabudiwa, ni kumtii na kumfuata alayhi salatu wassalam. ثم إن المسلم يشرع له بعد التشهد أن يصلي على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بالصلاة الإبراهيمية الثابتة عنه صلى الله عليه وسلم. Kisha baada ya hii tashahud, Muislamu baada ya hii kinachofuata ni kuwa amewekewa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sala inayojulikana kama as-salatu al-ibrahimiyya. Sababu ndani yake ametajwa Ibrahim, iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallam. Waqad warada fiha ghairu hadith, kelewa hapa hadithi zaidi ya moja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.